In Jesus' name. Utamaliza alafu atakwambia bye. Hallelujah. Because you have weakened ile silaha ambayo adui alikuwa amekuja kuvunja imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakubali uvunjwe moyo. Hatutakubali urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyenye umekuwa ukipigana haitaenda bure. Maombi umekuwa ukiomba haitaenda bure. Alafu leo urudishwe nyuma. Sema nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. We are more than conquerors and we shall overcome every battle. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu sema nitashinda. So the Bible says they were called Christians. Waliitwa Wakristo. They became Christ-like. That is why the more unakaa kwa mafundisho hivi, sometimes injili ingine ipendezi. Sema tu kweli. Si kuna wakati unasikia injili ingine ipendezi kabisa. Maana unasikia inagonga tu hiyo kitu unafanyanga. Unasikia tu hiyo ndio inagonga. Benedictus, ni ukweli. Unasikia tu inagonga tu hiyo. Unatamani, unajiambia I wish ingekuja leo, lakini unapata ulishakuja. Lakini hiyo injili inagonga tu hiyo kitu. You are becoming more like Christ. Do you know what is happening? Siku ingine na wewe pia utakuwa unafundisha watu the same same thing. Kwa sababu you will be so loaded with Christ. Mpaka ukifika karibu na watu, you can only give them Christ. You can only heal them. You can only deliver them. Because you are full of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali, hata kama dozi ni ngumu, endelea. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na Jude chapter 1 verses 23. Jude chapter 1 verses 23. Jude chapter 1 verses 23. Oh, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Sema vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Sema vizazi, vizazi hadi vizazi, oh, vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Oh, kweli wewe, kweli wewe, oh, wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe, oh, wastahili. Umeketi juu sana, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nani amepata? Tusomee chapter 1 verses 23.
Yes.
Inasema, save others by snatching them from the fire.
Yes.
To others show mercy mixed with fear, hating even the clothing stained by corrupt flesh.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile inasema? We save others by doing what? We save others by kusnatch inamaanisha nini? Nani amaibiwa simu? Ile ya wachana na ya kwa nyumba. Nataka ile yenye wewe umeifanywa hivyo ikiwa kwa masikio, kwa mkono. Mimi kuna siku ilibakia kidogo tu, lakini masikio venye ilibaki. Na saa hiyo tumetoka fellowship. Tumetoka ushirika Kawangware huko, tunaingia kwa kachumu kengine hivi, ndio tutokee kwa barabara ya Muslim pale. Wajamaa wa pikipiki, nikasikia tu masikio ka! Na ndio nilikuwa ninatoa tu simu kwa masikio hivi. Ile venye nilisikia masikio. Masikio ilikuwa moto for almost 30 minutes. Ha? Juu ni mtu wa pikipiki, you can imagine your speed. Pa! So akashika masikio yangu akachuna, akapata hajashika simu. So akashika masikio. Masikio yangu pole. Akwambia vile nilisikia. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible say others we save them by snatching them that way. Hivyo. Aka kama mtu unapata hata ukijaribu kukahubiria akasikii. Hata ukijaribu kukaambia hii dhambi ni mbaya akasikii. Hata ukijaribu kukaambia kengine unashikana unakaambia tutaenda kanisa leo hata kama hutaki. Shika. Mwambie hata kama hutaki tunafanya nini? Nahisi ni kama kuna mtu hapa amesnatchiwa hivyo. Hakuwa anataka kuenda lakini akaambiwa tu tuna snatch them. Watakuchukia leo, umewalazimisha kwenda church, lakini siku moja watasema ulinisaidia. Mimi kuna mtu alinisnatch akaniingiza kanisani. Sasa hiyo ndio nilikuwa ndiye nimeacha pombe, nimeacha nini, lakini sipendi makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wako hapa wako wanapenda kanisa kama mimi. Tuone, ni mmoja tu. Ni wewe tuko na confidence kama mimi. Hebu tu ndio hao, mikono imeanza kuinuka, imeanza kuongezeka. Hatukuwa tunapenda kanisa. Hebu tuone kwa mikono. Hata ukiambiwa tuende kanisa unaona kama watu wananisumbua, si ndio? Mimi paka nilikuwa, mama yangu alikuwa kiongozi wa kanisa PAG. Mimi nimezaliwa PAG, nimelelewa PAG, nimebatizwa PAG. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa akitoka kanisa leo namwambia, "Madhi, ibada iliisha saa 7. Hii muda yote umekaa huko ulikuwa unafanya?" Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu hapa hata ukikaa kanisani kuna watu wanakuuliza huko, sasa wewe unaanga kazi nyingine ya kufanya unakaa tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi huyo jamaa akaniambia, akajua sipendi, akaniambia tuende kutembea. Nikamwambia sawa. Sasa hiyo nywele iko afro, iko kubwa hivi. Alafu navaa ile t-shirt kubwa hivi, unafika huko, alafu jeans umesaga kidogo inafika hapa. Najua hiyo lazima utembee kama umefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. So this friend of mine, juzi tulipiga na yeye picha, tukaona picha yenye tulipiga kama hatujaokoka na yenye tumepiga kama sisi wote ni wahubiri. Pia yeye ni mhubiri, ako na kanisa kubwa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. So tukawa tunaangalia hizo picha tukasema Mungu toa watu mbali. Lakini kamkumbusha wewe ndio ulinisnatch ukanipeleka. So tukaenda, si mimi najua tu ni rafiki tunaenda kutembea. So tukaingia mahali pengine hivi, kwa karumu hivi. Kuingia nikapata watu wamekaa chini. Hawako wamekaa kwa viti. Kuna carpet chini alafu wamekaa. Wamenyamaza. Na mimi sijazoea mahali watu wamenyamaza hivi. So nikaingia, nilikuwa na ile kofia inakuanga kubwa hivi umewekelea kwa hiyo kinywele hivi. Nikatoa, nikaenda nikakaa hapo mahali kando. Lakini unajua corona nilikuwa nasema aje? Ngoja tu tutoke hapa.
Utaona. Nitakupea msomo. Lakini nimenyamaza. So wakati tumekaa hivyo, mwenye alikuwa anahubiri akasema, wow, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni prophet. Wewe kuna siku hata utakuwa unafanya kazi za watu. Wewe utakuwa unahubiri injili, utakuwa unafanya kazi ya Mungu. Do you know ni nini ilikuwa kwa roho yangu? Nilisema we sema tu. Maana kwa roho yangu nilikuwa sure mtu kama mimi hawezi fanya nini? Si kuna mtu hapo unajionanga mtu kama wewe huwezi tumikia Mungu. Siku yako inakuja. Niulize vile kulienda. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tulitoka hapo, wakisema tu the grace, nikikanyaga nje, nilimwambia kutoka leo mimi na wewe urafiki wetu imefanya nini? Juu hiyo kofia nilikuwa nimevaa ilikuwa yake, nikamwambia ndio usikuje kwangu tena, shika kofia yako. Kutoka leo nisikuone. Nilikuwa natembea hivi, nikaendelea nikitembea hivi mimi nika Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda. Lakini wakati nimefika kwa nyumba nikaanza kuflashback. Sijawahi sikia mahali nimeambiwa vitu mzuri kama hiyo. Mimi nimezoea tu maisha ya matusi, wewe ni mjinga, wewe hata hufai kwenda huko, ng'ombe, sijui nini. Lakini sasa kuna mahali nimeingia na nikaambiwa you are a servant of God. You are special in the eyes of God. God can still use you. You will be used by God to save many. Nikasema acha niende tena huko nisikie wataniambia aje tena. So nikampigia nikamuuliza unaenda huko tena? Akaniuliza wapi? Na sasa hiyo nilikuwa nimeblock yeye. Nikaniblock. Akaniuliza wapi? Nikamwambia kwenye tulienda. Akasema si ulisema tusiende. Akasema tutaenda kesho, inaanzanga saa 3, no saa 2:30, lakini mimi juu natakanga niende kama watu wameshajaja, so mimi naendanga saa 4. Ukweli nikaenda kwake kwa mlango nikapata yeye ametulia tu. Akaniambia uendi? Akaniambia hata sijaoga. Mimi nitaenda saa 4 hivi. Do you know what happened? Nilijitafutia njia. Because natamani kwenda tena nifanye nini? Tena nikaambiwa. Do you know nilikaa sasa ilikuwa sasa kila siku hata wakati watu hakuna, mimi naenda tu nikae huko. Hata wakati sio siku ya ibada, mimi naenda tu, ungenikuta tu niko huko kanisani. Usiku ungenikuta niko huko. Nimetoka job, kabla nifike kwa nyumba ninapitia huko. Ai. Nimepata tu nafasi kidogo leo sio siku ya kazi, niko huko. Sasa mimi ndio nikakuwa mimi ndio nitabeba viti, na viti tulikuwa tunatoa mbali tunapanda mlima. Saa 11 asubuhi watu walikuwa wanakuja wanapata nimeshabeba viti. Na sasa hiyo ninakaa mbali. Kupikia wamama chai siku ya kesha, mimi ndio nilikuwa ninapika. Ninawasha majiko hapo nje, hata hapo ndio nilipendwa. Ninawasha majiko pale nje. Watu wakimaliza kesha, mitungi ya chai iko hapo. Nani amepika? Mimi. I'm telling you, I loved it. But do you know why? Someone snatched me from the fire. Bwana Yesu asifiwe. So there are people here, wakati unaona unasnatchiwa, wakati unaona nakwambia, wewe enda ushirika, wewe enda maombi, wewe enda, wewe kuja tuombe. I'm snatching you from the fire. I'm snatching you. It may feel painful, unaweza sikia venye masikio yangu nilisikia, lakini I'm snatching you from the fire. And one day something good is coming out of you. Kuna watu utaona ninakwambia usipokuja mapema hutaimba. Kuja mapema. Unapata hiyo Sunday usingizi ni tamu, lakini unasema, pastor alisema sitaimba, acha tu niende. I'm snatching you from the fire. One day you'll be full of God. You'll be full of the Holy Spirit. And you'll be giving this testimony. Utakuwa unasema kuna siku tulikuwa na pastor alikuwa anatupeleka mbio. So please take heart. You are becoming more like Christ. Rashmi, you are becoming more like Christ. Bwana Yesu asifiwe. You are becoming more like Christ. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia jirani yako hata kama huku unataka kuja maombi, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu, the Bible says in the book of Amos chapter 3. Na nilisema hiyo ndio ya mwisho. Sasa hii ndio ya mwisho kabisa. Amos chapter 3 verses 11 to 12.
Hii ndio ya mwisho kabisa. Amos chapter 3 verse 11 to, hata nimefunika Bible. Hiyo ndio ya mwisho kabisa. Amos chapter 3 verse 11 to 12. Nani amepata tusomee? Mimi nimefunika Bible. What does it say? Amos 3. I want you to see. Haujafika mwisho sana that hauna kitu ya kutumikia Mungu nayo. Haujafika mwisho sana. Christ can still be formed in your heart. Bado wewe ni wa maana. You are still precious before God. Nani amepata tusomee? Amos 3. Sikiza hiyo kitabu vizuri. God, thank you for allowing me to teach today. Sijahubiri.
11:12 inasema hivi.
Wewe.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatikana? Then 4 inasema hivi. Je,
Amos 11.
Amos 11.
3:11 to 12. Verses 11 to 12.
Inasema hivi. Basi haya ndiyo usemayo Bwana Mungu, atakuwako
Kiswahili ni ngumu. Nani ako na ya Kizungu? Kiswahili ni ngumu, si ndio? Lakini hebu jikaze, uko karibu kumaliza.
Atakuweko adui ukizunguka nchi pande zote. Naye atazishusha chini, nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo.
Hapo ndio ninataka. Kama vile
mchungaji apokonyavyo.
Mchungaji apokonyavyo nini?
Kindegwi, kindweni.
Ki?
Kindwani, kindwani.
Aha, kinywani.
Kinywani ya. Mwa Simba.
simba.
Mungu.
Mguu.
Mguu Miwili.
na nini? Na nini?
Au kipande.
Kipande cha
Cha sikio. Ndivyo
Bwana atafanya nini?
Ndivyo watakavyopokonywa na wana wa Israeli.
Pokonywa Israeli. Amen. Tupigie makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You have made it. Hallelujah. Bible inasema kwanza inaelezea mashida nyingi zenye ziko kwa dunia. Alafu Mungu anasema kama vile mchungaji ana snatch, anatoa kwa mdomo ya simba kamguu na kipande cha, yaani unapata hii kondoo imekuliwa. Kondoo imekuliwa. Nyang'au imekula kondoo. Kuna watu hapa wamekuliwa na nyang'au. Kuna watu hapa wamekuliwa na nyang'au.
Hii nyang'au inaitwa nani? Nyang'au inaitwa usherati, nyang'au inaitwa ufitina, nyang'au inaitwa masengenyo, nyang'au inaitwa mpango ya kando, nyang'au inaitwa nini? Wizi, nyang'au inaitwa uongo, nyang'au inaitwa ulevi. Nini ingine? Hiyo nyang'au inaitwa nini? Uzinzi, ingine. Hebu tutaje hizo manyang'au. Nyang'au ingine inaitwa nini? Chuki, wivu, kiburi, ingine ni nini? Majivuno. Ndio hiyo nyang'au ziko. Na kuna watu hapa wameshakuliwa. Kitu imebaki tu nje ni kamguu na kipande ya sio sikio yote. Bible inasema kipande cha sikio. So kuna watu hii injili unasikia tu ni kwa sababu umebakisha tu kipande ka You are going to be saved. I thank God ulibaki na kamguu ukakimbia ukafika hapa. Alafu ako kamguu at least kako na kipande cha sikio. Na uzuri yako ka kipande ka sikio kamesikia hii injili. Unaokolewa leo. Unaokolewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa umekamatwa mpaka kule chini kabisa, mpaka umevurutiwa chini na madhambi, as long as kumebaki kamguu na kakipande kasikio that unaweza sikia injili ya Yesu. Bible inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo leo utapata imani kwa sababu unasikia ya kwamba Yesu bado ana haja na wewe. Leo utaokolewa kwa sababu bado una sikio na unaweza ukasikia ukajua Mungu bado ananipenda na mimi bado ni wa dhamana kwake, na leo ananiokoa. Leo ananiokoa. Hallelujah. I have come just to encourage someone. Somebody stand up on your feet. I have come just to encourage you. Haijalishi how far you have gone. How far you have gone. Hilo jambo limekuumiza muda mrefu. Kuna jambo unapigana nalo. Wakati mwingine unahisi ni kama huwezi ukasonga mbele. Wakati mwingine unahisi ni kama umechoka. Wakati mwingine unahisi ukiwa mbaya zaidi. Mimi nilifika mahali nikajiona nimekuwa mbaya zaidi, siwezi nikakubalika tena mbele za Bwana. Lakini sikujua huyu Mungu wetu ni wa huruma. Kuna wakati ambapo unapoenda kwake, hata kama dunia imekufikisha wapi, bado Mungu ana haja ya kuokoa nafsi yako, ya kuokoa roho yako, ya kuokoa roho yako. Jesus is still concerned about you. Bado Yesu ana haja ya kutengeneza wewe uwe jinsi anavyotaka. He is still concerned about you. Oh, Lord, you are still concerned about my life. Lord, you are still concerned about my life. Oh, you are still concerned about my life, oh God. Oh, you are still concerned about my life. Lord, you are still concerned about my life. Oh, somebody just open up your mouth and thank God. Mwambie Bwana asante. He's still concerned about you. He's still being formed in you. Anajua hata kama umenyanyaswa na nyang'au, hata kama kuna maroho zimekupigilia chini, hata kama kuna maroho zimekukalia, hata kama kuna mambo yamekukalia, Jesus is still on a mission to save you. He is still on a mission to make you. He is still being formed in your heart. Haujafika mwisho. Mwisho wako ni mwanzo wa Mungu. Haujafika mwisho. Wastahili, umenitoa mbali sana, Ebeneza, wastahili. Oh, umenitoa mbali sana, Ebeneza, wastahili.
Mbali sana, Ebeneza wastahili. Umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. You know, as you stand, I want you to discover that just when you thought you are at the end of yourself, Jesus is able to take over. Unaposimama hapo, nataka tu ujitafakari ndani ya moyo wako, that you may see that God has not given up on you. I love this song that says, nilipoanza safari tulikuwa wengi sana, wengine wamesijui wafanya nini na kurudi nyuma, umeniongoza sitafa moyo, ninajua wewe uliniita
Mwaminifu,
kazi uliyoanza maishani mwangu, ninajua
utaimaliza. Sitafa moyo,
ninajua
wewe uliniita mwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza.
Umenitoa mbali
sana, safari yangu ndefu sana, milima na mabonde nimepanda, mwema na mwaminifu, nakupenda Rabi, sitafa
Aha. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita
mwaminifu,
kazi uliyoanza
maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu,
kazi uliyoanza
maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Umenitoa mbali sana na safari yangu ndefu sana, milima na mabonde nimepanda, mwema na mwaminifu, nakupenda Rabi, sitafa
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita
mwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza.
oh,
Sitafa,
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, oh, kazi uliyoanza maishani mwangu, na kuamini
utaimaliza.
Sitafa,
Sitafa moyo,
ninajua oh, wewe uliniita
mwaminifu,
oh, kazi uliyoanza maishani mwangu, oh, na kuamini Yesu
utaimaliza.
Sitafa, oh, Najua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza.
Sitafa moyo,
Sitafa. Hebu fungua kinywa chako. Najua wewe uliniita mwaminifu, na kazi ulio Bwana hajamalizana na wewe. Kweli kuamini utaimaliza. Sitafa. Encourage yourself in the Lord. Oh, wewe uliniita na kazi ulio maishani mwangu mimi nakuamini utaimaliza. Sitafa. Ninajua wewe uliniita
Mwaminifu, kazi ulioanza
na kazi maishani mwangu mimi nakuamini utaimaliza. Sitafa.
Sitafa moyo, Ninajua wewe uliniita mwaminifu,
Sitakufa moyo. Hautakufa moyo. Hautakata tamaa. Aliyekuita ni mwaminifu.
Kazi ulioanza
Maishani mwangu najua
nakuamini
utaimaliza. Sitafa.
Sitafa
Hata kama majaribu ni mengi, hata kama unahisi kuchoka, hata kama umechoka, aliyekuita ni mwaminifu.
ninajua wewe uliniita mwaminifu, Kazi ulioanza
Maishani mwangu najua
nakuamini utaimaliza.
oh, Sitafa.
Sitafa moyo, ninajua
Oh, wewe uliniita
mwaminifu,
oh, kazi ulioanza
maishani mwangu nakuamini utaimaliza.
najua daima Sitafa.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, Kazi ulioanza maishani mwangu nakuamini utaimaliza.
Oh my God, haujafika mwisho bado. Bwana hajamalizana na wewe, hajamalizana na wewe. Kazi aliyoanza ndani mwako ataimaliza. Mwamini tu. Sitafa.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita maishani
Hata kama mawimbi ni mengi, vita ni vingi, oh, amini na kazi uliyoanza,
kazi ulioanza maishani mwangu nakuamini utaimaliza.
naamini, oh, sitafa.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu,
Hiyo kipawa ndani yako, hiyo biashara yako, hiyo jamii yako, hiyo maono yako, kazi uliyoanza,
kazi ulioanza maishani mwangu nakuamini utaimaliza.
oh, nakuamini, sitafa.
Sitafa moyo, ninajua wewe
Moyo, najua uliniita, kuna kazi
mwaminifu, kazi ulioanza mwangu nakuamini utaimaliza.
maishani mwangu, nakuamini, oh, daima sitafa.
Sitafa moyo, ninajua
Ninajua wewe uliniita
mwaminifu, kazi ulioanza mwangu nakuamini utaimaliza.
na kazi maishani mwangu, oh, na kazi ulioanza
Kazi maishani mwangu nakuamini utaimaliza.
najua na kuamini utaimaliza. Na kazi ulioanza maishani
Kazi ulioanza
Utaimaliza kwa huduma, kazi ulioanza. Oh, na kuamini utaimaliza kwa uimbaji, kazi ulioanza. Hiyo kipawa ya uimbaji, hiyo kipawa ulicho nacho kwa maombi, kazi ulioanza na kuamini iza kwa jamii, kazi ulioanza. Oh, na kuamini, oh, ima hiyo kazi ulioanza. Mungu ana kusudi na wewe. Oh, ima sema kazi ulioanza maishani mwangu, najua na kuamini utaimaliza. Just lift up your hands to the heavens. I just want you to open up your mouth and commit every department ambayo uko nayo ndani ya moyo wako. Hiyo huduma ambayo iko ndani yako. I know kuna watu uko hapa una tamaa ya kumtumikia Mungu. Kuna watu uko mahali hapa una tamaa ya kumtumikia Mungu. Kuna watu uko mahali hapa ndani mwako unasikia mwito, ndani mwako unasikia oh. Salama mama yana. Commit before the Lord. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, nitengeneze Bwana, nitengeneze. Just surrender before him. Ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, sema wewe, oh, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, sema wewe, oh, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza.
Unaweza,
Toa sauti yako. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Wewe ni Mungu, wewe, oh, ni Mungu oh, ni Mungu
Bwana. wetu, unayeweza.
Oh, sema wewe
Wewe ni Mungu wetu,
ni Mungu, oh, ni Mungu
unayeweza.
Oh, sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu,
oh, ni oh, ni Mungu
unayeweza.
So sema wewe,
Wewe
oh, ni Mungu oh, ni
wetu, ni Mungu unayeweza.
Oh, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Oh, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Oh, unaweza,
Unaweza Bwana.
Oh, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana.
Oh, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana.
Oh, sema wewe,
Wewe ni Mungu
ni Mungu, Wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Just surrender to him. Whatever is in your life ambaye haiendi vile ambavyo inafaa, I want you to commit it before the Lord. Yeye ni Mungu anaweza. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Ana haja na maisha yako. Bado hajamalizana na wewe. Bado hajamalizana na wewe. Hapo mahali umefika mwisho, sio mwisho wa Mungu. Hapo mahali umefika mwisho ni mwisho wa mwanadamu. Hapo mahali umefika mwisho, hiyo ni kwa kalenda ya mwanadamu. Hapo tu ndio umefika mwisho. Your end is not the end of God. Your end is not the end of God. Your end may be the beginning of God. I know God is doing a new thing. Bwana anafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Bwana anafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Bwana anafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Bwana anafanya jambo jipya ndani ya familia yako. Bwana anafanya jambo jipya kwa hayo maisha yako. Bwana anafanya jambo jipya. Haujafika mwisho. Haujafika mwisho. Hey! Haujafika mwisho. Bwana anafanya jambo jipya. Haujafika mwisho. Bwana anafanya jambo jipya. Bwana anafanya jambo jipya. Atakuokoa, ataokoa. Hata kama ni mguu imebaki, hata kama ni kipande cha sikio. Oh! Oh! Hata kama umefika mwisho, kumebaki mguu na kipande cha sikio, bado Bwana atakuokoa. Bado Yesu ana imani na wewe. Bado Bwana ataokoa hiyo maisha yako. Oh. Oh. Haujafika mwisho wako. Haujafika mwisho wako. The Lord is doing something new. He is doing something new. Walijua wanakumaliza. Walijua wewe unaisha. Walijua maisha yako yanaisha. Walijua familia yako inaisha. Walijua huduma yako inaisha. Walijua maisha yako inaisha. Walijua wewe unaisha. Lakini hawakujua bado una Mungu. Bado una Mungu. Bado una Mungu. Mungu bado ana haja na wewe. Atakuokoa. Ataokoa hiyo familia. Ataokoa hiyo ndoa. Ataokoa huduma yako. Wewe ni wa dhamana. Wewe ni wa dhamana. Kataa kuwa bure. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana, nakataa kuwa bure. I know you have a concern with me. Lord, I know you have a plan for me. Bwana, ninajua una mipango na mimi. Shalabagadagadosa. Bwana, ninajua una mipango na huduma hii. Bwana, ninajua una mipango na maisha yangu. Bwana, ninajua una mipango na jamii yangu. Bwana, ninajua una mipango na familia yangu. Bwana, ninajua sijafika mwisho. Bwana, ninajua hata kama inachukua muda, hata kama mambo yanakaa ni kama yameharibika, hata kama vita vimeinuka, hata kama maadui ni wengi, Bwana, ninajua kazi uliyoianza hauwezi ukaiwachilia kwa njia. Hauwezi ukainua mama huyu umwache kwa njia. Hauwezi ukainua kijana huyu ukamwacha kwa njia. Hauwezi ukainua mzee huyu ukamwacha kwa njia. Bwana, we call upon your name, O God of our salvation. Hauwezi ukatuokoa. Wengine umewatoa kwa bangi, wengine umewatoa kwa ulevi, wengine umewatoa kwa pombe. Hauwezi ukafika hapa leo ukawaacha. Huwezi ukafika hapa leo ukasahau huyu mama. Huwezi ukafika hapa leo ukasahau huyu mzee. Hey!
Rabagadagado. Oh, Ramayanda Rabaganda. Bwana, huwezi ukatusahau. Umetuchora majina yetu kwenye vitanga ya mikono yako. Umeyachora majina yangu kwenye vitanga ya mikono yako. Oh, Rabaganda Mazaria, sijafika mwisho. Bwana, bado una haja na mimi, bado una haja na mama huyu. Oh, Rabaganda Mazaria, leo unamuinua, leo unainua watu mahali hapa, leo unafungua waliofungwa, leo unawainua, unainua waimbaji, unawainua viongozi, unainua wahubiri, unainua mitume mahali hapa. Lord, you are being formed in their heart. Oh, Ramamazaya, Isaramayanda, Ora Kamamazaya, Ora Mamayanda. You are faithful, Lord. You say you'll never leave me. You'll never forsake me. Oh, Rabaganda Mazaria, Rikayanda, Maliparazola Ramayanda, Rikaparanadose Yantarima, Rikayanda Ramazaya. You'll never leave me. You are faithful. You are faithful, Jesus. You will never leave this woman. You can never leave her. Hata kama amefinyiliwa na magonjwa. Ramayanda, Rikarabamazaya. You are keeping God. You are covenant keeping God. You are covenant keeping God. You are keeping that covenant. You are the God who keeps our covenant. Lekayanda Ramazaya. Leparamamayanda. Oh, Rasiara Mamayanda. Rekayanda. You said you will never leave me. You say you'll never forsake me. Oh, Ramashanda. Rakayanda. Oh, pokea mwanzo mpya. Pokea mwanzo mpya. Uanze kuinuka tena. Uanze kuinuka tena. Uanze kuinuka tena. Uanze uinuke tena. Uinuke tena. Uinuke tena. Inuka tena. Hata kama ulikuwa unashuka chini, hata kama ulikuwa umekata tamaa, it is your season by the Spirit of God. Inuka tena. Inuka tena. Oh my God. Oh. Unaweza ukasonga hapa mbele ukapiga magoti ukamwambia Bwana niko hapa. Ukamwambia Bwana niko hapa. Nataka mwanzo mpya, niinue tena. Unaweza ukasonga hapa mbele bila uoga. Ukapiga magoti hapa. Ukamwambia Bwana niko hapa. Ni mimi na wewe Bwana. Ninajua hujamalizana na mimi. Ninajua kazi uliyoianza kwa maisha yangu haujaimaliza. Ninajua uliniita. Ninajua una makusudi na mimi. I know there are people here. Kuna watu hapa mmebeba huduma kubwa. Kuna watu hapa umebeba kazi kubwa ya Mungu. Kuna watu hapa wewe ni wa maana mbele za Bwana. Hauko vile watu wamekudharau. Hauko vile watu wamekuona ni kama huna maana. Hauko vile watu wamekuona ni kama huna dhamana. Let me tell you, God has not finished with you. Bado ana mipango na wewe. Bado kuna kazi nzuri anapanga ndani yako. Bado kuna kazi nzuri Bwana anapanga na wewe. Haujakuja hapa nikuwekee mkono. Umekuja kujiwakilisha mbele ya Baba yako mbinguni. Umekuja kujiachilia mbele ya yule aliyeanza kazi nzuri ndani yako. Hiyo huduma aliweka ndani yako. Hiyo kipawa aliweka ndani yako. Maono yako hayatapotea. Kazi yako haitapotea. Oh, Rakabaganda. Oh my God. Oh my God, we are here. We are here, our God. We are here, our God. Jehovah, we are here. Jehovah, we are here. Jehovah, ninasimama kwenye pengo kwa ajili ya mtu aliyenyenyekea mbele ya madhabahu haya. Ninajua Bwana, kazi uliyoanza ndani yao. Kuna wengine wanakata tamaa, kuna wengine wanahisi wamechoka, kuna wengine vita imekuwa nyingi, kuna wengine majaribu yameongezeka, lakini leo Bwana unaanza kazi njema ndani mwao, unainua hiyo vipawa. Oh my God, I commit them before you. I commit them to you. Inua hiyo vipawa, inua hiyo huduma, inua hiyo kipawa. Oh my God. Mimina roho wako ndani yao. Mimina roho wako ndani yao. Mimina roho wako ndani yao. Jehova, wamekuja mbele ya madhabahu, wamenyenyekea mbele zako, maana kuna kazi unaanza ndani yao. Kuna wale ambao kuanzia leo unaanza safari na wao, unaanza safari na wao. Kuna mitume mahali hapa, kuna manabii mahali hapa, kuna entrepreneurs mahali hapa. Oh my God, kuna manabii mahali hapa leo. Bwana, vipawa vilivyo ndani yao vinainuka leo, vinainuka leo, vinainuka leo, vinainuka leo. My Father, my God, wanainuka leo, wanainuka leo, wanainuka leo. Hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa. Oh, watainuka. They shall be the head and never the tail. Mimina roho wako juu yao. Mashanda rabaganda. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Yesu niko hapa. Mwambie Yesu najua hujamalizana na mimi. Ninajua hujamalizana na mimi. Ninajua Bwana haujamalizana na mimi. Ninajua hujamalizana na mimi. Oh my God, hiyo calling ulinipea, hiyo mwito ulinipea, hiyo kipawa ulinipea, Bwana hujamalizana na mimi. Ninaweza nikapigwa. Bible inasema mwenye haki anaweza akaanguka mara 7, lakini mara ya 8 atainuka tena. Oh, haijalishi umeanguka mara ngapi. Oh, ramashanda rabaganda. Leo hii Bwana anakuinua tena. Oh, hiyo huduma yako inainuka tena. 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 Unainuka tena, child of God. Unainuka tena, mtoto wa Mungu. Unainuka tena, mtoto wa Mungu. Yesu hajamalizana na wewe. Yesu hajamalizana na wewe. Unainuka tena. Walikugonga, walikurudisha chini, walikuvunja moyo, walikufanya ukakata tamaa, lakini Yesu hajamalizana na wewe. Yesu hajamalizana na wewe. Yesu hajamalizana na wewe. Wakati wako wa kuinuka. Salarararararama. Oh. Yesu hajamalizana na wewe. Yesu hajamalizana na wewe. Yesu hajamalizana na wewe. Hajamalizana na hiyo ndoa. Hiyo ndoa haitaangamia. Hiyo ndoa haitavunjika. Hiyo kazi haitaharibika. Hey. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Father, in the name of Jesus, tunakuinua, tunakutukuza. Wewe ni Mungu unaweza. We are here to surrender to you. You are the God of our salvation. Jehovah, tunajua bado unatutengeneza, bado unatutengeneza. We open our hearts to you, maana bado unatutengeneza. Tunapokea neema, tunapokea ushindi. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Somebody clap your hands for Jesus. Now prepare your offering. Worship team inafaa muimbe bado. Tuko na praise. Lakini endeni mchukue sadaka. Just take your offering. Take your offering. I want us to give. We give our best to God. Just take your best offering. Take your best offering. Take your best offering. You know, juzi, let me share this testimony as we pray, as we prepare our offerings. Hizi vitu zenye mnaona hapa, hizi vitu mnaona hapa, hizi zote ni magonjwa zilikaa ndani ya mtu. Hizi zote. Na ametumia pesa nyingi sana kujaribu kutibu. Kuna hizo, kuna hizi bado. Mimi hata sijui zinasomwa aje, madaktari watatuambia. Zote ni magonjwa zinakaa ndani ya mwili ya mtu. Yaani mwili ya mtu mmoja inakaa magonjwa sijui ngapi. Yote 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 hiyo ni magonjwa. Na imemkula pesa nyingi sana. In fact, wakati alikuwa hapa aliniuliza swali moja. Kwa hivyo ikifika wakati wa kutoa kwa Mungu tunafanyanga, tunakuanga wagumu. Lakini wakati shetani anakuja anatupiga, anakula hizi pesa zote. Hapa ilikula pesa nyingi sana, kulingana vile alikuwa ananielezea. Akaniuliza, kwa hivyo sisi tunakaanga tunasikia uchungu sana kutoa kwa Mungu, lakini shetani anakuja anakuweka magonjwa kwa mwili. Unapata hizo pesa zote ulikuwa una save zinaishia kwa magonjwa kama hizi. Just because we don't know how to give to God. The Bible says there is one that gives. There is one that gives and gathers more. Anakuwa rich. And there is one ambaye anakatalia na umaskini inamkalia. Na hiyo umaskini huwa inakuja aje? Umaskini inakuja, unapata ulikuwa na pesa nyingi lakini zote zinaishia wapi? Kwa magonjwa. Hivyo unapata ulikuwa na maelfu ya pesa. Ulikuwa umesave pesa za shamba, ulikuwa umesave pesa za kufanya kitu, za kujenga, za kufanya kitu. Unapata hizo pesa badala hata ufanyie maendeleo. Hapa ni pesa zinaishia. Hapa. Akaniambia yeye ni mmoja wa wale watu ambao walikuwa wanasema kutoa kwa madhabahu ya Mungu haisaidii. Lakini amegundua. Maana alishangaa after tumeomba akapona. Na alikuwa amezunguka hizo magonjwa zote wakimkula pesa na lakini hakuna uponyaji inatokea. Alikuja na madawa karibu bag nusu, bag ya mgongo. Madawa zimejaa. Nikashindwa venye naweza ziweka hapa. That is why I said wewe ambaye uko kwa Yesu una raha. Wewe ambaye uko ndani ya Mungu una raha.
Ni raha kukaa ndani ya Kristo. There is good life. Hiyo mwili yako unaonanga tu wewe ugonjeki, ni Mungu amekulinda. Hallelujah. So when you are giving to God, give as a person that appreciates that God, I know. Hii maisha niko nayo, hizi pesa niko nazo, hii whatever I have, Mungu ninajua ni wewe umenipea. So I don't give ni kama mtu mwenye anajinyima. Lord, I give as a thankful person. Stand up on your feet with your offering. In the name of Jesus. I don't know. Kuna mtu hapa wewe ni mgonjwa. Kuna mtu mwingine kuna mambo imekufinyilia. As you are about to give to God, as you are about to give to Jesus, I want you to see him taking away every pain, everything, every challenge in your life, every bitterness, every sickness, headache, magonjwa, cancer, pressure. Huyu alikuwa ameandikiwa magonjwa nyingi sana, lakini by the word of God akapokea healing. So I believe everybody here ambaye kuna aina yoyote ya ugonjwa ndani yako, as you bring your offering on this altar, I believe that that sickness will not have a chance in your body. No sickness is going to prevail in your body. No sickness is going to prevail. Oh, sio rahisi haya, ni machozi ya watu inakaa maji haya. I know God is going to answer those tears. God is going to take away that sickness. Just lift your offering, your tithe, your church support. Uko hapa, uko na unajiambia you want to support the church. I want you to believe God that hakuna ugonjwa itabaki in your body. As you lift your sacrifice before God, as you lift your offering before God, as you lift your tithe before God, we are declaring a prayer right now. Kama huyu alipona, kama wengine wengi wenye magonjwa nyingi wamepona katika madhabahu haya, ninatangaza everyone here under the sound of my voice, let any sickness in your body disappear. Let every kind of sickness, every kind of infirmities in your body, let it wither away and disappear in the name of Jesus. Father, we give unto you. We give with thanksgiving. We give with gladness. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Praise. Let us bring our offering.
Shenale Ngaya, Shenale Ngaya, Shenale Ngaya Zonzola. Shenale Ngaya, Shenale Ngaya, Shenale Ngaya Zonzola. Sherembiri sino, Shenale Ngaya, Shenale Ngaya Zonzola.